Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Siku ya leo imekuwa ni siku yenye furaha, faraja na matumaini sana sana, kwa kufahamu uwepo wa viongozi wote mliokuwepo hapa. Bila kupoteza muda, niwatambue wote mliokuwepo hapa, especially mgeni rasmi pamoja na mashehe na watu wenye ulemavu, naibu waziri wa TAMISEMI pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya za Chama cha Mapinduzi, lakini wajumbe wa baraza wote waliokuwepo hapa, lakini rafiki zangu na ndugu zangu watu wenye ulemavu, lakini wazazi wangu pia wapo hapa pamoja na watoto wangu, na wasalimu tena. Mimi nawashukuru sana. Sina mengi sana ya kusema, lakini naomba nitoe shukrani sana kwenu kwa kufika hapa. Kwa kweli nimehemewa kufika kwenu. Hii jambo lisingefanikiwa kama nyinyi hamkufika hapa. Kufika kwenu ni faraja sana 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 kwangu. Na ndio maana natoa shukrani sana kutoka moyoni kwenu. Mwenyezi Mungu awajalie sana na muendelee kunisapoti huko mbele nitakapowaita tena, basi muendelee kutokea. Leo hii ilikuwa ni siku pekee sana ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni balozi wa nishati safi, tumekuja kutoa mitungi 200 kwa watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine. Kila mtu atakayeondoka hapa atapata mitungi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na anahimiza sana kupikia nishati safi. Na sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye ni naibu waziri mkuu amesema pia kwamba bei za nishati safi au gesi inaenda kupungua. Kwa hiyo kila mtu ataenda kumudu kutumia gesi ambayo ndio nishati safi na kuachana na nishati zingine ambazo zinaharibu afya zetu, lakini vile vile zinaharibu mazingira yetu. Kwa leo hii nimeona nije kuwapatia mitungi ya gesi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Rais, na mimi ni mwakilishi wake ambaye nakuja kuitoa hapa leo hii. Ni faraja sana kubwa sana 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 sana. Lakini pia nimeona nije kama kawaida yangu, mwaka jana nilikuwa nanyi, nilikula pamoja chakula cha mchana pamoja na nyinyi pale kwa mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana, bado mmeendelea kunishika mkono mwenyekiti, nashukuru sana wa SHIVYAWATA pamoja na viongozi wote na watu wote, ndugu zangu watu wenye ulemavu, mmeendelea kunishika mkono. Mimi napenda kujumuika nanyi ili tu, najua sina kikubwa cha kuwapa, sina kikubwa, lakini nikijumuika nanyi, nikizungumza nanyi, nikifahamu changamoto zenu, nami basi naenda kuwa sauti kwenu kwa ajili yenu, ili zile changamoto baadhi ziende kufanyiwa kazi. Leo siko hapa kwa ajili ya kusema mambo mazuri mengi ambayo yamefanywa na serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio mgeni rasmi wa wizara yetu yupo hapa leo, lakini nikwambie tu, mwambie Mama Samia tunamshukuru sana sana sana. Amefanya mambo makubwa sana kwa watu wenye ulemavu na anaendelea kufanya mambo makubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwa muda wa miaka hii michache, miaka mitatu yake, amefanya mambo makubwa sana sana sana. Naamini utakuja kuyagusia kidogo, lakini nimesema tu shukrani sana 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 kwake, tunamshukuru mno. Na mimi ninapoendelea kusema pale bungeni, haina maana kwamba sifurahishwi au siridhiki na mambo ambayo yamefanywa, ila namna ambavyo changamoto zinapotatuliwa na ndivyo ambavyo tunapotamani kupata mengine na mengine. Kwa hiyo mambo yake ambayo ameyafanya na sisi tunapozungumza kwa sauti yetu, basi afahamu kwamba au fahamuni kwamba hatuna nia mbaya. Nia yetu ni kujenga, lakini kuleta mustakabali mzuri kwa watu wenye ulemavu, kujenga maisha yao, uchumi wao. Lakini ombi letu kubwa, ile 2% irudi. Ndiyo kweli? Ndiyo kweli? Kweli si kweli? 2% irudi, si ndio? Ile 2% ndio mkombozi wetu. Na hapa leo tupo na naibu waziri wa TAMISEMI.
Jambo hili wewe naibu waziri, wewe ni mpya, tunakuomba ulibebe hili jambo. Watu wenye ulemavu wanatamani warudishiwe 2% ili waweze kujikwamua na maisha na uchumi wao binafsi. Ile 2% inatusaidia sana. Lakini jambo jingine, kwa sababu wanasema mfalme anapokuwepo ni lazima useme na mengine, basi naomba niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, jambo jingine ambalo ninakuomba leo hapa, halmashauri zenu wanatakiwa watambue kwamba tunahitaji mahitaji mengine katika halmashauri zetu. 2% peke yake zitawasaidia wajasiriamali, lakini kuna masuala ya mafuta ya watu wenye ualbino, tuna vifaa wheelchairs tunahitaji, kuna fimbo za watu wenye wasioona na vitu vingine ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba ofisi yenu au halmashauri zenu ziendelee kutoa vifaa hivi au vianze ambavyo vile ambavyo halmashauri ambazo hazijatoa hivi vifaa, basi vitoe hivi vifaa ili sisi maisha yetu yawe marahisi, hata movement zetu ziwe rahisi na tuendelee kulisongesha gurudumu la maendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Rais kauli mbiu yake ya siku zote inasema kazi iendelee, si ndio? Kazi iendelee. Na mimi kwa kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana sana sana, na naomba pia nikushukuru sana mgeni rasmi, nawashukuru sana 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 kwa kuja. Kwa kweli mmenivalisha nguo, mmenivalisha nguo, maana ningeweza kuandaa chakula hiki chote na basi wasitokee watu. Midhali mmekuja, mmekula vizuri, mmeshiba, baraka zenu nimezipokea, asanteni sana sana sana. Mwenyezi Mungu anasema asiyeshukuru ni kafiri, si ndio? Kwa ndo maana naendelea kuwashukuru. Msishangae nashukuru sana sana, manake ndani ya nafsi yangu, moyo wangu, Mwenyezi Mungu anatambua kwa namna gani ambavyo nawashukuru. Kwa hiyo alhamdulillah, asanteni sana, wabillahi taufik.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote tuko hapa, ametupa afya njema, na tumshukuru kipekee Mheshimiwa Keisha ambaye ni mjumbe wa kamati ya Utawala, Katiba na Sheria, ambaye nami ni mjumbe wa kamati hiyo. Kwa hivyo nimekuja kama mbunge wa Kiteto, lakini nimekuja kuwakilisha kamati ya Utawala, Katiba na Sheria, ambaye Mheshimiwa Keisha ni mjumbe wa kamati hiyo, na ni jambo la sadaka amefanya, na Mwenyezi Mungu akujazie zaidi. Na mimi kama wenzangu walivyosema, tumuombee Keisha. Keisha ni mwakilishi wenu kule bungeni na kwenye kamati yetu. Kwa kweli amekuwa ni mwakilishi wenu mzuri sana, kila wakati amekuwa amezungumza mambo yenu na hata bungeni, na sisi kama marafiki zake tumekuja kuwashuhudia kwamba kwa kweli mmempata mwakilishi mzuri sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza na mumrudishe tena bungeni aendelee kusema kwa niaba yenu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Napenda kwanza kutambua lakini kumpongeza Mheshimiwa Khadija Taya kwa ukarimu wake, kwa sababu wenye uwezo wapo wengi, lakini je, wale ambao wanaguswa kurudisha katika jamii, kutoa kwa wengine, kutoa sadaka kama hii ya iftari, sio wote ambao wanafanya. Kwa hiyo amedhihirisha na ameonyesha ukarimu wake, na hasa kwa kukaribisha makundi mbalimbali ikiwemo kundi la watu wenye mahitaji maalum ambayo kimsingi yeye ni mwakilishi wao anapokuwa bungeni. Kwa kweli ni ukarimu mkubwa sana. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu na sote tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amuongezee pale alipotoa. Lakini pia inabidi tufahamu Mheshimiwa Khadija Taya ni mwakilishi wa watu wenye mahitaji maalum Tanzania nzima.
Anahudumu majukumu yake katika mikoa yote ya Tanzania bara, anaenda mpaka anavuka maji visiwani. Kwa hiyo ana jukumu kubwa, lakini bado akasema pamoja na majukumu yangu maeneo hayo yote ninayozunguka, na tumemuona kwa kweli anazunguka katika mikoa mbalimbali akienda kugusa maisha ya watu wenye uhitaji maalum, lakini leo hii akasema akutane nasi sisi watu wa Dodoma aweze kupata iftari nasi. Kwa kweli namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, amuongezee nguvu na uwezo wa kutimiza majukumu yake, na kwa kweli amekuwa mfano katika uongozi wake. Na mimi ningekuwa kama ni mjumbe ninayempigia kura, ningesema mitano tena, anatosha kwa kweli. Kwa hiyo tumuombee, hata kama sisi baadhi yetu sio wajumbe wa mkutano utakaompigia kura kwenye uchaguzi siku za mbele, lakini tumuombee baraka, tumuombee afya, tumuombee uwezo wa kutekeleza majukumu yake, tumuombee uwezo wa kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi, lakini tumuombee na baraka, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake yote anayoyakusudia. Baada ya kusema machache hayo, mimi naona ni hapo, na washukuruni sana. Asanteni.
Asante sana, amin.
Waheshimiwa wabunge, kaka Ole Keita na mimi Ole Katambi ndo nazungumza hapa, na wabunge wote ambao walikuwa hapa, naibu waziri ambaye ametoka kwa majukumu mengine, waheshimiwa mashehe wetu wa mkoa na wilaya ngazi mbalimbali, viongozi wa shirikisho la chama cha watu wenye ulemavu, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu washereheshaji, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kimsingi kwa siku ya leo kwa kweli sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kutufanikisha kuwa hapa siku ya leo na kwa kazi kubwa hii ambayo leo mwenzetu Keisha ameifanya kwa ajili ya upendo mkubwa kwa watu wenye ulemavu, lakini pia wananchi wa mkoa wa Dodoma, na kukiwa kielelezo kwa Watanzania wengine ambao wameweza kuwakilisha kwa siku ya leo. Kwa kweli sitakuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu natambua ratiba zilizo mbele yetu. Moja hiyo ya kugawa mitungi ya gesi ambayo ameitoa kwa upendo, lakini pili tuna dua ambayo inafuata hapo baadaye muda sio mrefu. Lakini niseme pia kama la pili, shukrani kubwa ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepata bahati ya kuhudumu au kumsaidia majukumu yake kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Na katika kufanya hivyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa mapenzi ya dhati aliyonayo kwa watu wenye ulemavu, alifanya mabadiliko makubwa katika kipindi chake. Kwa sababu Keisha alinipa jukumu hili niseme, hata kama isingekuwa hivyo ningeweza kusema kwa kifupi. Mojawapo, aliona umuhimu wa watu wenye ulemavu. Tarehe 16 mwezi March 2022, baada ya kuapishwa na baada ya muda mfupi sana Ikulu, aliwaitisha watu wote wenye ulemavu kwenda kumweleza changamoto walizonazo. Hakutaka kuamini vilivyoandikwa kwenye makaratasi, lakini Dr. Samia akasema hapana, waje wote Tanzania nzima, walio kwenye mashirikisho na wasio kwenye mashirikisho, nije kuwasikiliza mimi mwenyewe. Tukakaa naye pale Ikulu ya Dodoma Chamwino, akasikiliza changamoto zote na akazichukua yeye mwenyewe zilizotoka kwenye shirikisho na wale ambao hawakuwa kwenye shirikisho. Hatua ya pili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kusema shirikisho kwa sababu moja ya changamoto ilikuwa hawana ofisi. Yeye kwa fedha yake mfukoni akaamua kununua kiwanja makao makuu ya nchi Dodoma kwa thamani ya shilingi milioni 36.7 na amekabidhi hati kwa ajili ya shirikisho. Ndugu zangu, kazi aliyoifanya siku ya leo si ndogo. Thawabu za kutoa futari au kumfuturisha mtu aliye kwenye swaumu ni nyingi na ni kubwa sana. Lakini pia sio kila mmoja anaweza kufanya hivi. Hadithi zinasema kwamba hata kufuturisha unaweza ukatoa tende, unaweza ukatoa chakula, wengine fedha au viroba vya namna yoyote ile, hata maji. Lakini wengine pengine hata mimi leo Ambaye nilikuwa mkuu wenu wa wilaya hapa, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga. Leo nimekuja hapa kushuhudia mwenzangu akifanya kazi kubwa kama hii. Ina maana wengine wapo wangeweza kufanya hivi, lakini yeye amekuwa kiongozi wa kuonyesha mfano. Tuipokee. Alichokitoa hapa sio futari, alichotoa sio maji wala soda. Ametoa upendo wa dhati na moyo wa kujitoa. Tumekula upendo wake, tumekula matumaini yake, tumekula imani kubwa aliyo nayo kwenu. Tumlipe imani hudhaa imani, tumpe imani hiyo kwa kuendelea kumfanya kuwa kiongozi wetu. Ameyafanya mengi makubwa, ukiacha utetezi wa bungeni, mpaka anatetea wakati mwingine anataka kutoa machozi mle ndani. Mheshimiwa Ole Keita anajua. Amejipambanua kwa muda mrefu, ameonyesha wakati mwingine, na ndiyo kielelezo pekee, na amewanyanyua watu wengi. Ameingia kwenye sanaa, amefanya, ameingia kwenye siasa, amefanya, anafanya vizuri, kaingia kwenye uongozi. Anathibitisha kwamba ulemavu sio kwamba ukishapata ulemavu ndio umeshindwa. Disability is not inability. Keisha ametuthibitishia, mpigeni makofi mengi. Tuzidi kumwombea heri za Mungu. Sio wote wanaweza wakafanya haya. Angeweza kufanya hivi na ndugu zake. Gharama alizozitumia pengine angeweza kuamua tu hata aende kwa ndugu zake yoyote au kusaidia au kubaki nazo yeye mwenyewe. Angeweza hata kuamua kupanda ndege aende Dubai, lakini akasema hapana, moyo wangu unaniwinda, moyo wangu unanitaka, unatamani niweze kukutana na watu wangu. Kwa kazi kubwa hii ambayo ameifanya, ndugu zangu, hata sisi wenyewe kwenye mioyo yetu tuitafakari na kufikiria katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Tukiacha kama kipindi cha mwezi wa toba, matendo gani mema ambayo tumeyafanya? Keisha amefanya, ametoa gesi zile pale, nasema kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kweli anatupeleka kwenye nishati mbadala. Lakini pia Keisha angeamua kunyamaza tu, angewapa marafiki zake na ndugu zake, asingekuja kuwapa watu wenye ulemavu. Ni jambo kubwa na la mfano ambalo ametuonyesha leo. Mpigieni makofi mengi sana. Tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu heri na baraka kwa moyo wake huu wa dhati na wa upendo. Natambua hajafanya, sio mara yake ya kwanza kufanya hivi, lakini ameyafanya haya mapenzi mema kwa watu wake, lakini pia amekuwa kiongozi wa mfano. Nimekuja moja kwa moja hapa, kanzu nimevalia kwenye gari ili niweze kufika kwenye shughuli hii. Sasa nimeweza kufika hapa, najua leo na mimi nimezipata baraka kupitia shehe wetu wa mkoa. Tunakushukuru sana na mashehe wote ambao mmeweza kufika. Kwa kweli muendelee kutuombea viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote ambao wametuamini kwa kuteua au kutuchagua na ambao tumepewa nafasi na Mwenyezi Mungu kuweza kuhudumu. Sio kwa sababu tunastahili sana, ila ni kwa neema ya Mungu tumepewa tutangulie. Tukawe na upendo, tukaikatae dhuluma, tukakatae rushwa, ili watu wote katika nchi hii waishi kwa amani na upendo. Na ndicho hicho mnachotuasa viongozi wetu, endeleeni kutusimamia, kutuongoza. Sisi si wakubwa kwenu, viongozi wa dini ni wakubwa. Mimi shehe wangu tukisafiri na wewe hapa, tukienda tukivuka Morogoro, bado mimi naibu waziri, wewe ni shehe wa hapa mkoa. Tukifika Dar, wewe ni shehe na mimi naibu waziri. Tukishavuka tukipanda ndege, tukishuka pale Amsterdam au tukashuka Kenya, tunabadilisha title. Wewe utabaki kuwa shehe, mimi nitakuwa ni abiria. Unaibu waziri utaishia pale mpakani. Sasa viongozi wetu lazima tuwe na utii kwa viongozi wetu wa dini, kwa sababu viongozi wetu wa dini hata wakienda kwa Mwenyezi Mungu wataitwa mashehe. Ila nikienda kwa Mwenyezi Mungu mimi nitalipa yale ambayo niliyatenda hapa duniani. Kama nilitenda mema, nitatendewa mema kwa kadri ya wema niliyoutenda. Lakini kama kwenye nafasi yangu ya uongozi nilitenda yaliyo mabaya, uongozi unapita, lakini jina na nafsi yako inabaki. Tutahukumiwa kwa nafsi zetu, tutende yaliyo mema. Wabillahi tawfik.